Hamjawahi kusikia uchungu wa kugombea alafu kusikilizia matokeo. Yaani wananchi umewaambia vitu vyako alafu umekaa achana kusikilizia matokeo ya kampeni ambayo umempigia mtu mwingine. Kama unasikilizia atashinda au atashinda. Wewe mwenyewe umekaa hivi unasikiliza Hawa wananchi sijui wameenda mle kule wamedumkiza kura yangu au wamefika mle ndani wamenigeuka. Ni hatari. Kuna muda mtu mgombea unampa mpaka mpiga kura simu. Bwana, ukishapiga kura nipigie picha nije nione kama kweli umenipigia mimi au la. Njooni. Nataka tuje tufanye mdahalo kwa pamoja nyie wote. Tena hawa watatu ndio nawataka. Mwenyekiti wa vijana CCM, mwenyekiti wa vijana ACT, mwenyekiti wa vijana Chadema. Njooni pale, tuko live masaa matatu kuanzia saa 11 mpaka saa 2 za usiku kwenye Jana na Leo. Tukae tuongee.
Baba Levo ushakuwa diwani. Vitu ambavyo umevizungumza hapa, unafikiri kwamba mama akipata nafasi akuweke kwenye cheo gani labda?
Sasa mama si yeye ndo anaangalia kama Baba Levo naweza nikampa nafasi gani, sehemu gani akafanya akafiti. Kuna sehemu huwezi kufiti nawe. Eti ndo ujifanye ndo umekuwa waziri umesoma.
Kwenye hoja ya wasanii kulipwa itaenda itachukua sura mpya sana huko Twitter.
Yes.
Kwamba nyinyi mnaonekana kwenye chama ambacho umekitaja, mkienda mnaonyesha mapenzi, mnavaa uniform, mwendi kama wasanii, yani mnaenda kama nyinyi na nyinyi ni wanachama. Kwenda mkiwa mnaongelea, mnaenda kule mfanyi kazi kama wasanii mmelipwa, mnaenda mnafanya kama sehemu ya wanachama, kitu ambacho huenda kinachangia wao kuona nyinyi ni wanachama wa chama kile, huku tena mkiweza kuja mtaonekana.
Hayo ni maneno ya mtu, atakuwa huyo mtu mweu kwamba eti wasanii wakienda kufanya show za CCM wanavaa nguo za CCM kama wanachama wa CCM na kila kitu. Tukienda kufanya kazi za Tigo tunavaa matisheti ya Tigo. Si Airtel tunavaa Airtel, tukivaa na Voda tunavaa matisheti ya Voda.
Kwa maana
Ukishalipwa hela unafuata masharti ya mwenye hela. Sasa mtu amekulipa hela zake uende kule ukavae t-shirt ya Chadema na umeenda kwenye mkutano wa CCM, haiwezekani. Chadema wakitulipa hela tu tukaperform kwenye mikutano yao, tukikubaliana kibiashara wakatulipa hela zao, tunavaa People's Power, tunaingia kushambulia. Tukimaliza hapo tunavivua, tunarudi tunaendelea maisha yetu mengine.
Okay, Baba Levo, tuambie, tunafahamu wewe ni member wa ACT, si ndio? Kwa jinsi ambavyo umezungumza hapo ni kama vile umerudi nyuma kuwa neutral. Kwamba hautaki kujihusisha, kujiattach kwenye chama chochote kwa sasa, na inatokana maybe na kazi yako ambayo unafanya sasa hivi ya utangazaji. Lakini pia wapo ambao wanasema kwamba Baba Levo, hii tetesi nilisikia, Baba Levo tayari ni swala la muda tu kutambulishwa kuwa mwanachama wa CCM.
Mimi niseme wazi. Kwanza ni kweli kabisa kwamba nimerudi nyuma hatua moja na kuviangalia vyama mbele, mimi nikarudi nyuma nikana viangalia na mimi kama watu wengine wanavyoviangalia. Na swala la kwamba Baba Levo atakuja kuhamia chama fulani atafanyaje, hiyo ni maamuzi yangu binafsi. Hamna mtu anaweza kunishikia kamba. Lakini kiuhalisia bado tuna nafasi vijana za kuweza kugombea na kuwasaidia wananchi ambao kiuhalisia inaonekana kabisa bado wamenasa. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi niseme wazi, 2025 kwanza nitagombea.
Chama gani?
Ya, chama ndo sijajua, lakini
Sasa umeshaangalia itikadi za chama na
hata nafasi nayogombea sijajua kama nitagombea nitarudia udiwani au nitagombea ubunge.
Hilo ulisemaga udiwani una njaa.
Yaani udiwani una njaa, lakini unapokuwa unawasaidia watu, kwa sababu sasa hivi nina mahela. Kwa sio kutegemea, sitegemei tena hela za udiwani ndio ziendeshe maisha yangu.
Utarudi kijijini. Utarudi kijijini Kigoma.
Sio lazima Kigoma.
Kuna siku uliposti ukasema kwamba Zitto ajipange, uchaguzi ujao utagombea ubunge pale Kigoma.
Yeah. Ni kweli na nafasi ya kugombea ipo. Upande wa brother wangu wa Zitto Kabwe, kiuhalisia yeye ndio mwalimu wangu alionifundisha mambo ya siasa. Vitu vingi amenifundisha, vingine nimevielewa, vingine nimevifuata, vingine sijavifuata, sivitaki. Kwa sababu kuna baadhi ya vitu yeye mwenyewe anavifanya mwenyewe, ukikaa hivyo ukiangalia unasema hivi sitaki. Lakini kuna vitu ambavyo anafanya ametufundisha, tumepata itikadi, tumeona kabisa kuna namna ambavyo ukivifuata unaweza ukapata maslahi. Lakini nilimwambia Zitto baada ya kuona ni kama anamtengeneza Abdu Nondo agombee Kigoma mjini, na wakati ule mji sisi ndio tusha henyeka nao, tushapata nao shida, tukafungwa mpaka na gerezani kwa sababu ya haya masiasa. Unaelewa vizuri? So uje mlete mtu mpya mpya tu alijiteka mwenyewe, alifanyaje?
Eti ndio agombee pale, haiwezekani. Unaelewa vizuri? So imekaa hivyo.
Kwa hiyo kama akiendelea akigombea yeye pale, wewe utamwachia, lakini akimweka mtu mwingine hautomwachia.
Nadhani hiyo imeeleweka, umeongea vizuri sana. Kama atagombea yeye mwenyewe tutamwachia brother aweze kuona, lakini akiona yeye ametosheka asipange, asiache ameweka muhuri kwamba natoka mimi na mwacha fulani, yeye atuache tusaganyane.
Okay, tukibaki hapo kwa Simba na Chadema, baada ya mkuu wa mkoa wa Mwanza Amos Makalla kuongea pale mbele ya wananchi, lakini pia Mondi akazungumza kwamba mimi nimekuja kufanya show hapa, sikuja pengine kuharibia Chadema. Tunapitia watu mtandaoni wanasema pengine Mondi anajigawa sasa, anawagawa mashabiki ambao pengine ni mashabiki zake alafu ni wafuasi wa Chadema. So inaonekana kama pengine yeye CCM anawakataa Chadema, anawagawa wale mashabiki zake ambao ni
Mimi nadhani Chadema ndio inajigawa. Chadema ndio iko inagawa watu ambao ni mashabiki wa Diamond na wanaipenda Chadema. Inataka kuwatengenezea mazingira wamchukie Diamond for nothing. Ni lini, nendeni mkawaulize viongozi wa Chadema. Ni lini wamemfuata Diamond wakamwambia bwana Diamond, sisi tuna jambo letu hili hapa, tunataka utusaidie. Alafu akakataa. Ni lini? Yaani hilo ndio swali la msingi la kuweza kujiuliza. Lakini haya mambo ya kufanya vitu kwa hisia, mara kalikwenda kikarudi, that is not good. Kwanza naona Chadema wenyewe wameshambuliwa sana. Wameshambuliwa kwa sababu imeonekana sasa wameshindwa kuwa na hoja za msingi kama chama kikuu cha upinzani cha nchi hii ya Tanzania. Au sio bwana, wameanza kudili na watu na personal. That is not good. Nakwambia ukweli. Na sisi tutashindwa kuwa support. Sasa hivi viongozi, baadhi ya viongozi wa Chadema au wanachama wa Chadema wamekamatwa, wana kesi ya uhaini. Mwanaelewa vizuri? Sasa kama nyewe sisi huko mmetufukuza, mnataka tushambuliwe na tukandamizwe, tusiungwe mkono na kila kitu. Haya, vipi kuhusu huku nyewe kwenye uhaini sasa? Na sisi tukandamize sasa kwamba bana wahaini elele hatuwezi. Kwa sababu tunajua haya mambo ya siasa jinsi yalivyo, na tunajua gerezani sio sehemu nzuri. Sio sehemu nzuri ya kumwombea ndugu yako akae gerezani. It's not good. Kwa sisi, kwa mfano mimi upande wangu naomba kabisa hawa watu ambao wamepata matatizo, wamepata kesi na vitu kama hivyo, yaende mwisho, yaishe, tuweze kuendelea na maisha mengine. Hatutaki vurugu kwenye nchi yetu, tunaipenda nchi yetu. Rais tulionaye sasa hivi ametoa uhuru mkubwa sana. Mimi wakati John Pombe Magufuli ni rais kwenye nchi hii, mimi nilikuwa diwani. Tulipigwa pini ya huwezi kuongea, hutaki kufanya mkutano wowote nje ya eneo lako. Umeelewa vizuri? Lakini amekuja rais mtu safi, mama yetu kalifungua. Jamani, haya nendeni mkaongee sasa, kila mtu azozomoke anavyoweza, wananchi wasikie hoja zenu. Baada ya hapo wananchi watafanya maamuzi.
Baba Levo,
Sasa tena hiyo tena inakuwa tena ni tatizo tena hiyo.
naomba nikuhamishe kidogo. Tuzungumzie kidogo mambo ya burudani. I think ilikuwa ni jana kulikuwa na kesi ya hii nyimbo ya Diamond Platnumz na Jux. I mean nyimbo ya Jux amemshirikisha Diamond kufutwa kwenye channel ya Jux na Imani. Imeleta picha mbaya sana kwenye muziki wetu, kwa maana kwamba kesi ya kukopi kopi imekuwa inazungumzwa zungumzwa sana. Labda pengine kama msanii, labda wewe una maoni gani kuhusiana na hili?
Msanii wa Kongo yule ni mweu. Ni kwa sababu tu YouTube wanashindwa kujua huyu mtu ni mzima au ni mwehu. Umeelewa vizuri? Kwa sababu unajua YouTube akiona mtu amefungua account unaona ni mzima, ukiuliza ile maswali yake wakaona ameajibu vizuri, waona ni mzima. Yule kichwa chake ni kibovu. Wewe nyimbo umeisikia?
Nyimbo ya hiyo msanii nimeisikia.
Ya huyu. Umeisikia? Amekopiwa nini? Wewe ndio mwandishi wa habari, sema amekopiwa nini?
Nimesikia na mimi kwa upande wangu, upande wa beat nimesikia kidogo,
Sasa biti Diamond anapiga biti na Jux.
hata kuna vimelody kidogo
Wewe bana usiseme vimelody kidogo. Nisikie kwamba yule msanii ni mwehu. Na nyimbo kushushwa na kupandishwa YouTube ni kitu cha kawaida. Ilishushwa nyimbo ya Diamond na Nio. Au hujui kama ilishushwa ikapandishwa?
lakini yeye anasema mbona anasema alimtumia nyimbo
Yeye mwenyewe kapigwa copyright sasa hivi. Unajua hilo? Yeye pia kangoka.
Kashushwa wenyewe.
Nyimbo yake imeshushwa. Sasa hatuwezi kuwa tunakaa kwenye press yangu nimefanyia nyumbani na mjadili mwehu kutoka Kongo. Wewe ni mwehu. Umeelewa vizuri? Wewe ni mwehu. Wewe Diamond huwezi kumuondoa, ukimtoa pale kwenye trend, umemtoa trend namba moja. Haya leo kaachia ngoma Diamond Platnumz featuring Koffi Olomide.
Umelisikia dude lile? Anarudi pale pale. Ni mpaka Januari. Ni mpaka Januari mdogo wangu. Nakuhakikishia wewe amini hichi ninachokuambia. Kama uamini basi bakia wewe. Ni mpaka Januari yule hawezi kutoka pale kwenye trend. Enough is enough. Na kama kuna msanii ambaye mnaamini naweza kumtoa niambieni hapa.
Unaizungumzia vipi ngoma ya Diamond na Koffi Olomide Achi?
Sasa achini mchezo. Achini mchezo.
Ngoma kimataifa.
Vile
Achini mchezo.
Anataka comment.
mimi na mimi nakuhamisha kama alivyokuhamisha ndugu yangu Roger. Tuliona juzi Wasafi Festival imezinduliwa na Diamond alitia comment kwamba anaweza akawepo Abdu Kiba, mdogo wake Alikiba, na pia amesema wana collab naye. Tuambie kwanza ile situation ya Abdu Kiba kwenda nyumbani kwa Diamond ilikuwaje? Mbona Abdu Kiba anasema yeye hajui amejikuta yuko pale. Hem, tusimulie ilikuwaje ile situation.
Mimi nataka nikwambie tu wazi, Abdu Kiba ni mtu safi sana, wala sio mtu wa magomvi. Kwanza kuna hata ukimshambulia Abdu Kiba wewe mwenyewe unaona aibu, wewe unayemshambulia Abdu Kiba. Sasa wewe ushamuona Abdu Kiba anaongea? Hata interview kufanya, anaweza akafanya moja baada ya miaka 16. Ni interview hii moja. Abdu Kiba bora hata kaka yake Alikiba anaongeaga ongeaga. Yeye Abdu Kiba haongeagi chochote. Mimi naona ni bubu. Sasa uweze kwenda kumshambulia Abdu Kiba, ni mtu wa watu, hanaga matatizo, hanaga ngorane na mtu yoyote, na ana kanyimbo na Diamond Platnumz. Kwa kuendelea kumshambulia ni kutaka kutengeneza conflict of interest for nothing.
Okay. Wakati Diamond anaendelea na mabishano yake na Alikiba, watu wote ambao wako upande wa Diamond walikuwa wanaamini Enjoy ni kali kuliko Sumu. Baada ya tu Diamond kukutana na Abdu Kiba, wakaimba ile Sumu. Watu wote wa upande wa Diamond, Wasafi crew nzima, wakaanza kuposti nyimbo ya Sumu kwamba ni nyimbo kali sana, ila tu baada ya Diamond kuonana na Abdu Kiba. Na hiyo ni moja. Ilikuwaje? Kwa nini baadaye mkageuka? Pili, issue ya Diamond